Guys, before hata tuende mbali, sisi ni sisi tumechokozwa na wakatuita emotional battalion, lakini Carol Kim unaanika nguo za mkufi kwa internet, tufanye nini? Hii inaonyeshana ni kama unafurahia venye unafanya hii mambo yote, alafu in public unaanza kujililia na kujiweka ka handkerchief, because for the longest mi sijawahi ona mahali nguo za mkufi zinaanikwa kwa social media, na hii ni kitu ambayo imeshangaza watu wengi sana. Ona angĩkorwo nĩ content rĩ, kwani hii content imefika to a certain extent, lazima ufanye mambo kaa hizi? Ni sisi unapima wazimu ama ni sisi unachokoza ama ni sisi unafanya tu, alafu unazitoa hapo unasema, "Oh, I am the one who is removing clothes for the deceased." Hiyo ni tabia mbaya sana ukahaha. Hata kaa unajiita Carol Kim, Carol Kim nyanye what. Saa zingine tabia zako sasa kwa internet zimeanza kwenda venye hatutaki. Hata kama unataka utetewe, hata kama unachokoza sijui akina nani, si lazima ushinde ukipost nguo za mkufi. Kitu ingine, mkufi anazikwa na suti ya shilingi 100,000, 100,000. Amewekewa hadi shati ambayo tunaitanga the Guardiola shirt. Guardiola shirt ni yenye huanga inavaliwa huko, ushaiona State House dinner? Si maybe si huko, maybe France ama nchi zingine za huko nje ama America. Wacha tutumie America because Americans ndio wanaenda na hizi nguo masuti to this particular dinner sets, ama events. Anaenda akiwa amevalia the Guardiola shirt. Kuna mtu ameangalia hiyo shati akasema ni shati ya ushamba. Zi, hiyo shati ni ya pesa nyingi sana. Shati ya 12,000 ũmĩonete fesho wendeirio na wholesale. Hiyo ni shati very expensive, very expensive, lakini mtu haezi valishwa hizi vitu akiwa uhai. Mnagojea mtu akufe ili mumunulie masuti kaa hizo wazimu, na mnampangia mazishi ya 2.5 million. Najua mazishi imefika 2.5 million because ya bill, lakini 2.5 million, ai, surely. Mbona mnapenda kusupport watu wakati wamekufa? Watu wakati wameenda Zayuni ndio mnakuja kusupport. Let us support this. This is what was meant to be. Ai, surely. Hata kama nani nani, surely. Hey, 2.5. Alafu mnyinyi mtaniambia after mazishi ile drama itakuwa kwa internet. After mazishi. Sahii watu wako pale mochari KU, I am seeing these particular videos, naziona wakiwa pale wanatu update. Wako tu pale tu, wako area tu. But before niweze kuongea, kuna mambo ambayo imeweza kufanyika na lazima niweze kuiaddress. There's someone somewhere aliweza kupost video ya Mama Kagema na hiyo video ilikuwa ya AI, and if I listen to that particular video very very well, haikuwa ina address right, haikuwa ina address right because kuna vitu ambazo ziko kwa hiyo video zinanifanya nikuwe zile za like, wakati wa mazishi lazima mulete hizi situation. Amewekwa akisema sijui Karangu alitoa brother yake sacrifice. Zingine ni kukua petty, but naweza sema tu kitu moja, tugoje after mazishi tutakuja kuongea about this particular whole stories. Leo ni siku ya mazishi, sitaki tuongelelee story nyingi, lakini hiyo story ya Carol Kim kukuja kupost nguo za mkufi hapa haijanifurahisha, hadi anamtolea kireba anatuonyesha venye ametoa. That is not fair. Ni kama alikuwa amegojea this particular whole situation. Hiyo nao si fair. Nguo za mazishi ni za mazishi, nguo za mkufi ni za mkufi. Another thing lazima ni note hapa, kama kuna mtu atapigwa block ingine wazimu ni huyo bibi ya Kagema. Alikuja akasema they were separated, alafu akakuja sijui alidanganywa na familia, akakuja akasema, oh, watu wa internet wana mislead, watu wa internet sijui wanasema hivi, watu wa internet sijui hivi. Okay.
We endelea kuingililia watu wa internet. Mi najuanga after mazishi zile drama zinakuanga hapa. After ukula hiyo pesa ambayo umechangiwa hapo sasa na yenye ulipatiwa na akina Karangu iishe. After hiyo pesa ikuje iishe, utaenda kupigia au TikTokers. Unaona hao TikTokers ambao ulikuwa na watusi, unasema wanakumisidi, wanakufanyia kila kitu. Utaenda kuwapigia magoti wakupatie sijui machums za kwenda sijui kujikalisha. Utakuja wacha hivyo, madha ni agosa, madha ni agosa kanitha. Ye itaishia tu hapo hapo, itaishia tu hapo hapo. We gojea. So kuna mzae hapa ameweza kumeka video na ni video ambayo imenishangaza sana. Kuna mtu ameniambia ati everything that I say inakuanga ya kusupport Triza, nimekuwa too much. Oka haha. Kwanza wacha niwachezee video iko hapa.
Mutumia ũrĩa warĩ waku watũraga ũherithagia, watũragia ciugũ-inĩ cia ngũkũ, he ndũmĩrĩri arakwandĩkĩire, arakwĩra atĩa? Atĩ thaa ingĩ rĩ, mũndũ nĩehagĩrĩria ũrĩa ũmũhoyagĩra ũ nyina wa ciana ciake, ũkareherwo ũrĩa ũrakũrĩa na araririe na thimo nditũ, no we wĩna mũka wene mũkora ũyũ Herode ũyũ wĩna mũka wene wahikĩte waracia irio ũtarĩ na kĩremba tawe. Ta yũrie atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka komĩrĩirie mĩaka ĩyo yothe rĩ, kairĩtu gaka gagũciarĩire rĩ, nĩkĩ ũyũ atarĩ agagũciarĩra? Akwĩrĩte ena nda, agĩthiĩ akĩhaka tomato, agĩkwĩra nda nĩ yauma. Ah.
Watu mnakuanga na information. Sasa nani alisema sijui Carol Kim aliweza kutoa mimba ya Karangu shwari? Of all the things, sasa hizi ndizo madrama mmeanza kutokelezea nazo hata nyinyi shwari. Siku ya mazishi. Hebu sikiza.
Ta wĩũrie ĩtagwo wa kambiti nĩkĩ? Tondũ anona kambiti akĩgĩra mĩtĩ akũritie. Coka ũgoka gũkũ gũtwĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra. Eh? Eh?
I think the biggest mistake Karangu alifanya kwa maisha ni mbili. Ya kwanza kuacha Triza mamake Muraya, ya pili kuungana na serikali ya William Samoei Ruto. Because hiyo ndio tu mambo huanga inafanya apigwe vita, anasikia kujikojolea every time. Sasa mi nashangaa which is which. Anyway guys, wacha tuende kwa mazishi tuone venye itakuwa. See you in the next episode.